Refresh.
On Refresh for the very first time tupo na kundi jipya duo katika muziki wa hip hop, wanajiita Female Gang. This is Tana pamoja na Barbie Mia, na wamekuja na ngoma yao inaitwa Bala. Well, hii ni track ambayo ilitoka early last week, and of course kama unakumbuka Barbie Mia kipindi kile yupo katika mahusiano na Young Lunya, alitambulishwa kama msanii kutoka Rooftop Entertainment, na leo hii tunaona yupo katika kundi jipya Female Gang chini ya record mpya inaitwa Kili Records. What really went down? Msikilize hapa.
Nothing much, hakuna ambacho kilikuwepo. Mi lakini na kazi nimefanya na Paul Maker. Yeah, hakuna shida, kazi zangu zipo. Na pia kama ikitokea itafika stage ya kufanya solo project zangu tofauti na Tana, nitachukua pia kazi ambazo nimefanya Rooftop na kina Paul nini. Yaani mi Rooftop sikusainiwa, nilikuwa pale tu kama familia, umeona.
Basi ilitangazwa
Ilitangazwa wapi? Ile pale, yani sijui nikuelekezeje. Haikutangazwa kwamba Barbie Mia labda Rooftop presents Barbie Mia, haikuwa hivyo, lakini Kili, umeona, Kili present Female Gang. You see, that's two different things.
kwa pale kwa kishikaji tukifamilia.
Tuko tupo familia, walikuwa na support harakati and still they're supporting. I love that.
Nani alitoa hii idea kusema kwamba muwe nyinyi wawili?
Hakuna.
Hamna lozo idea. Hakuna. Ni simu moja tu ilipigwa. Ni moja tu ilipigwa kwamba kwa sababu mimi nilikuwa niko pale Kili, nilikuwa bado sijasainiwa. Kipindi hiko ilikuwa ni 2016, 2015. Nipo tu mimi mwenyewe nilikuwa najitafutia mwenyewe nafasi yangu. Lakini katika kutafuta nafasi nikarekodi nyimbo ya kwanza, ya pili nikapigiwa simu na Kili. Bwana kuna Barbie Mia, you know Barbie Mia? Hapana. Wakamwambia, you know Tana? Hapana. Tuka link up, tukaja tukatengeneza kitu kinaitwa bond. Tukawa kama familia, japokuwa tulikuwa tunafanya kazi, mimi nafanya kazi ya solo artist, yeye alikuwa yuko sehemu nyingine anapigania maisha yake na nafasi yake pia, lakini pia tulikuwa tunaishi kama family. Kuna sehemu tulikuwa tunakutana, mama zetu kuna sehemu wanakutana, Kili Records familia. So in the end of the day nafikiri hii ndio imekuja kuwa chemistry kubwa sana, afu chemistry ambayo tunaitegemea kwamba hata hii wa inspire marafiki, familia, ndugu ambao wako pamoja, vijana, tuendelee kupendana, kusapotiana, kushikana mkono.
Lakini pia Tana, muonekano wake wa sasa anaonekana ni kama amepungua hivi, amekonda fulani, tofauti na ilivyokuwa nyuma. Wapo walimwengu wanaodai kwamba uliumwa sana hapa katikati, ndugu yetu, na wengine wanadai kwamba kuna vitu pengine unatumia ambavyo vinafanya u lose weight. Hebu tupe siri ya mafanikio, what really went down, kama na sisi wengine tuweze kupunguza vitambi nasi.
Mimi nilivyokuwa kibigi vile nilikuwa siko comfortable kabisa na mwili wangu. I was not comfortable kabisa. Yani kuna nguo nikivaa naona kabisa yani so muonekano wa, yani sio muonekano ambao nilikuwa nao picture wa kisanii. Umeona? Nikaamua kuanza kwenda gym. Sometimes unajua kipindi kile kidogo mtaani nini gym, hela gym inakata, inabidi nianze kufanya workout nyumbani pale nini, kata tumbo za kutosha, squats. Yani ni malengo fulani ambayo unaweza ukajiwekea, ni kama achievements, yani kwamba nataka mwili fulani. Yeah. Na hizo comments ziishe kwa sababu ni mwili wangu mimi, sio mwili wa mtu mwingine.
Alafu mbona huu ndo wenyewe, yani huu ndo wenyewe sexy body, you know?
You see now I'm yelling.
Hata nikienda sehemu na rafiki yangu najisikia raha. So naenda na yeye sehemu kama tipa, mimi mwenzangu mwembamba, kama mtipa, hapana.
No, alafu kitu chengine ni kwamba big girls are also beautiful.
Yeah.
Inategemea tu uko comfortable kwenye mwili wa aina gani. Mwingine anapenda akiwa kibigi, mwingine anapenda akiwa mwembamba zaidi, mwingine anapenda akiwa kawaida.
Kama mimi.
Yeah, I'm just comfortable with my body, so.
Yule Tana ambaye ulikuwa unamsikia mwanzo ndo Tana. Huyu wa sasa hivi ni she king of female gang. So she king.
She King
Yeah, she's a king. Yani katika wale wanajifanya making, yani wao ni making. Huyu ndo queen wa making.
Queen of my
Baddest. Kamba yetu mia ngapi?
Mi nimepewa na badass.
Davido
Omo. Shauri lenu ndo tunaondoka hivyo. Unataka exclusive au nini? Hapana.
Davido ndo amekupa.
Sijasema. Omo, bye. Bye. I'm not gonna say anything about the chain, but somebody give it to me.
Hii kama Baddest 7.
It's a brand, any brand ya Davido. Yes.
Pia za sema hapo.
Na nani? Mimi niko naye siku zote. Davido amempa zawadi, hapa hajapewa. Sema alokupa zawadi ni nani?
Minayali.
Anyways, lakini pia Female Gang wametoa neno kwa marapa wenzao wa kike kutoka hapa Bongo. Hear them out.
Sasa kwenye swala la kuogopa, hatuogopi mtu. There's no weakness katika hili group la female gang. Kwanza unamuona huyu hapa ni mtu mbadi. Yaani ukija hapa kwangu mimi ndo namaliza kabisa.
Mbadi kabisa.
Kwa hiyo we got no time yani kumfia mtu hatuna.
Mama.
Yaani wewe ukitaka battle tuna bring a war. Yaani ndo tulivyo. Yaani hiyo ndo kauli yetu. If you wanna battle, we are ready for war. Yaani ukitaka battle tuko tayari. Ila na pia hatufanyi hii kwa ajili ya competition. Mimi najua watatengeneza watu kutucompete na kama huwa na nini na Rosalie, labda sijui nani, sijui Frida, sijui nini. Hivyo vipo vitatokea na sio tu maneno maneno pia yapo, lakini what we bring to the table, tunachokideliver kwa watu, that the point. Hicho ndo kitu kinachomata. Umeona, sio kwamba mimi nabidishana na Rosalie sijui hivi. Alafu mimi nafikiri kama tukiungana tunaweza tukafanya jambo kubwa zuri sana kwa Tanzania yetu. Kama female rappers, hatuna upendo, hatupendani, hatusapotiani. Do you think tunaweza tukafika sehemu?
Unadhani kwa nini?
Yani mimi nashinda labda kutokana tu na the way kila mtu na situation za maisha anazokutana nazo. Bro, I'm about to do it and I'm gonna do it like it's nobody's business. This time around I'm not playing. Do you feel me? Yeah.
Na mnakubali kwamba Frida ndo Madam President wenu? Maana alitufanya naye kwenye refresh akasema mimi ndo namba moja kwa wanawake hadi kwa wanaume pia.
Eh? Mimi sijasikia, lakini ndo alivyosema.
Yeye ndo namba moja kwa wanawake, yani ndo Madam President kwenye.
Madam President, Madam President.
Basi kama kama unyama pia
Noma sana. Frida anajitahidi sana na watu wote ambao wasichana ambao wanafanya hip hop sana
Anajitahidi.
sana.
sana, anaitangaza hip hop kwa upande wake. Sasa hivi ukitaja wasichana ambao wanafanya vizuri, wana rap, wana energy, wana muonekano, BIG yupo.
Lazima utaje
So mi nafikiri ni moja kati ya chachu za marappers ambao wanaangalia marappers wengine wanachokifanya, wa appreciate, lakini pia ni kukaza buti, na kama ni kushindana watashindanisha watu wengine, lakini sisi tuwe pale tuipeperushe bendera.
bendera yetu.
Nyinyi mpo on top.
Obviously not on top.
Namba moja. Hamshindani na mtu, nyinyi mpo pale namba moja.
Na hatujaja hapa kushindana, tunakuja kutafuta hela.
Mount Everest yenyewe iko chini.
Yaani mimi nataka hela. That's what I want. That's why I'm doing this music. I'm doing it for the dough. Mama Samia inabidi awe proud na sisi kwamba oya, mimi kwanza Tanzania na watoto wangu wa kike.
Wanyama.
Kwanza mimi nikiwaleta Dubai hapa pakai muda huu kunachafuka, napanda Rosalia, napanda Babimia, napanda Frida, napanda sijui nani, napanda sijui unanielewa. Alafu ukiulizia wanatoka wapi hawa warembo? TZ. That's what, yani we need changes. Tuache mambo ya unafiki unafiki, kutokusapotiana, roho mbaya. Kila mtu ana muda wake, kila mtu ana nafasi yake. Usinibanie mimi. Mungu zangu unaweza kunibania mimi leo, lakini kesho utanikuta mimi mwenzako nimeenda kwa sababu nilishaandikiwa.
Refresh.